Mwakitalima.
Naam.
Niambie mzee.
Mambo yako bie, mambo yako mukde. Kajua kanawaka. Burudani kama yote.
Kutoka Kigoma mtu kala moja,
Tuko kwenye operesheni ya kusafisha kanda ya Ziwa. Tumesafisha Kigoma, tumesafisha Tabora, tunalisafisha jiji la Mwanza. Tunataka mpira ukiisha, barabarani kuna rangi nyeupe na nyekundu. Mambo yako bie. Azam wameingia kwenye mfumo.
Kwa namna ambavyo inavyoonekana ni miongoni mwa michezo ambao watu wengi wanaosubiri. Wanalunyasi, haijalishi iwe Dar es Salaam iwe wapi, wanajitokeza kwa wingi.
Leo haujui atadaka Manula, haujui atadaka Ayubu, hujui atadaka Alisalimu, hujui atadaka nani. Hii ndio maana ya Simba. Umenielewa?
Mchague sasa.
Na leo hujui atakufunga Kanuti, hujui kwamba atakufunga Joeli, hujui atakufunga nani, hujui. Upepo umebadilika. Azam wameingia kwenye mfumo wa 35G. Wameingia kwenye mfumo wa 35G. Mpira ukiisha unitafute. Mpira ukiisha nitafute.
Mtu anakufa ngapi?
Azam wanakufa hizi. Hesabu, Azam wanakufa hizi. Akileta ujeuri atakutana na mwanaukome.
Lakini Azam ni miongoni mwa timu ambazo zinakusumbua sana.
Alikuwa ananisumbua. Sasa hivi anajitafuta. Tunataka kumrudisha kwenye namba yake. Amekaa kwenye, sio kwenye namba yake. Tunataka tumrudishe kwenye namba yake. Nafasi ya pili haimuhusu. Nafasi ya pili yuko mwenyewe, atakuja kukaa pale.
Kwa leo ukishinda bado kuna nafasi unaitaka.
Mwenye nafasi ya pili atakuja kukaa.
Kwa namna ambavyo ligi inaenda, baada ya mchezo huu una mchezo na Geita tena hapa hapa Mwanza. Ukiweza operation hii ni wazi kwamba utakuwa unawatishia sana.
Namaliza operation ya leo, nitamaliza tena operation ya Geita Gold. Alafu nakwenda kuwatafuta Mtibwa wakajitafute. Nikiwapata Mtibwa naenda Meja Isamuhyo, wameutaka wenyewe uwanja wa nyumbani kwao, tutakwenda kujuana nao pale. Niwaambie wana Simba waendelee kunywa mtoli, nyama watazikuta chini.
Washambuliaji wa Simba walioingiza ingizo jipya wote wamefunga.
Tuendelee nayo. Utamu unazidi kuja, utamu unazidi kukolea. Yaani leo wana Simba watalamba. Maana tulilamba asali. Asali tulimalizana nazo. Huko Kigoma tumeua masoko yote. Sasa hivi hapa ni kula sato. Alafu kimaliza kula sato unaanza kulamba zile lambalamba. Leo ni wakati wa kulamba.
Ndugu zako usikize wanashinda lakini hawana furaha.
Wanashinda hawana, wanashinda hawana furaha. Hayo ni matatizo yao na shida zao. Wana shida, ndio maana wanashinda hawana furaha. Wana shida, wanahangaika, wanahanya hanya. Tatizo wanavaa majezi ya matikiti maji, ndio yanawasumbua katika mili yao.
Ushauri wako kwao?
Ushauri wao, mimi ushauri wangu wale watu wanatakiwa waokoke. Ndio hawajaokoka. Niambie kwa nini hawajaokoka? Marefali wamezidi kuwabeba, watachelewa sana kuiona pepo.
Lakini jana umeona Osimhen?
Ndio nani?
OKRAH jana umeona?
Amefanya nini?
Yaani vile alivyovalishwa kile umemuona.
Amevaa kinyago.
Kile ni kinyago.
Kwa sababu yule mchezaji wa Nigeria yule amevaa maski. OKRAH amevaa kinyago. Kimemziba mpaka pua. Watakuja kuua watu vitu vya kuiga. Hivi vitu vya kuiga sio vizuri. OKRAH jana amevaa kinyago. Sawa? Aache mambo ya kuiga. Atakuja kuiga siku moja mpaka kuingia kwenye jeneza, alafu atajikuta anakufa.
Sawa, tuishie hapo, tusubiri baadaye tuone.
Tane mpira ukisha. Nawaambia tena wana Simba, endeleeni kunywa mtoli, nyama mtazikuta chini.
Shukrani sana.